Tumai hamjambo na tunawaalika katika taarifa yetu ya habari hapa Azam 2. Mimi ni Charles Hillary.
Mimi ni Ivona Kamuntu.
Karibuni.
Kwenye Wizara ya Maliasili na Utalii sasa hivi kuna waziri ambaye anaweza kumchukulia hatua ndugu Nyalandu.
Dr. Kigwangalla aagiza TAKUKURU wamchunguze Nyalandu.
Elizabeth Michael Amalulu hahukumiwa miaka 2 gerezani kwa hatia ya kuua bila kukusudia.
Kuonyesha kwamba manispaa mtaendelea kuwepo kwenye mpango huu.
Kigoma Ujiji walia na katazo la kuwa ndani ya mpango wa OGP.
Na tetemeko la ardhi laua zaidi ya watu 400 mpakani mwa Iraq na Iran.
Naam, waziri wa Mali Asili na Utalii ameagiza vyombo vya dola ikiwa pamoja na taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU na jeshi la polisi kufanya uchunguzi dhidi ya aliyekuwa waziri wa Mali Asili na Utalii Lazaro Nyalandu ili achukuliwe hatua za kisheria endapo atabainika na makosa. Akichangia hoja ya mapendekezo ya mpango wa maendeleo wa taifa kwa mwaka 2018-2019, Dr. Kigwangalla amedai kuwa kipindi Nyalandu akiwa waziri wa Mali Asili na Utalii aliikosesha serikali mapato ya jumla ya shilingi bilioni 32 kwa kutosaini mkataba wa makubaliano ambayo yaliwasilishwa na mamlaka ya hifadhi za taifa TANAPA. Dr. Kigwangalla amesema hayo bungeni mjini Dodoma alipochangia hoja kwa upande wa serikali katika mapendekezo ya mpango wa maendeleo wa taifa kwa mwaka 2018 na 2019 uliowasilishwa na waziri wa fedha Dr. Philip Mpango. Allen Silvery anatuarifu zaidi kutoka bungeni Dodoma.
Waziri wa Maliasili na Utalii amefikia hatua ya kuzungumzia mambo hayo kutokana na mbunge viti maalumu mkoa wa Morogoro Devota Minja kuwa waziri wa Maliasili na Utalii anafukua makaburi badala ya kufanya kazi za wizara hiyo, jambo ambalo waziri ameweka bayana kuwa ataendelea kufukua makaburi ili aweze kufanya kazi kwa ufanisi zaidi. Kwa mujibu wa waziri wa Maliasili na Utalii, kipindi cha Nyalandu akiwa waziri wa Maliasili na Utalii aliikosesha serikali mapato ya jumla ya shilingi bilioni 32 kwa kutokusaini mkataba wa makubaliano ambayo yaliainishwa na TANAPA, ambapo uliainisha hoteli zote za kitalii zilizopo katika hifadhi ya taifa Serengeti kulipa kodi, jambo ambalo Nyalandu alipuuza.
Kulikuwa kuna mambo makubwa mawili ambayo napenda tu kuyatolea mfano hapa. Moja, mezani kwake kama waziri wa Maliasili na Utalii kulikuwa kuna concession fees ambayo ilikuwa imependekezwa na TANAPA na gazeti likatengenezwa likisubiri signature ya waziri ili serikali ianze kuchaji concession fees kwenye mahoteli ya kitalii. Na hilo lingeongeza mapato, na kwa mwaka huo wa 2014 tungeweza kukusanya bilioni 16. Lakini waziri yule hakusaini hiyo GN mpaka anaondoka madarakani. Maana yake ndugu Nyalandu aliikosesha serikali mapato ya takriban bilioni 32. Hilo ni moja. Na ni jambo ambalo watu wa mahoteli walipinga, na baada ya watu wa mahoteli kupinga, serikali ikashtakiwa mahakamani, serikali ikapata ushindi mahakamani. Kwa hivyo waziri alikuwa hana lolote lile la kuamua, kwa sababu kuna amri ya mahakama kwamba serikali iko sahihi na ichaji concession fees. Lakini waziri yule hakusaini kwa miaka miwili mpaka anatoka madarakani. Mimi ukiniambia nafukua makaburi, mniache tu niendelee kufukua, lazima nifukue. Kwa sababu bila kuweka mambo sawa, bila kujua kwa nini Nyalandu hakusaini, bila kujua Nyalandu alikuwa anashirikiana na kina nani, na je aliokuwa anashirikiana nao wapo ama wameondoka, huwezi kufanya kazi yako vizuri.
Kwenye Wizara ya Maliasili na Utalii sasa hivi kuna waziri ambaye anaweza kumchukulia hatua ndugu Nyalandu. Kwa hivyo naomba ni kama ndio kilio chako, kama ndio kilio chako ndugu Haonga, mimi nitaagiza hapa TAKUKURU pamoja na jeshi la polisi wayasikiliza haya ninayosema, wachukue Hansard wakafanya uchunguzi ili waweze kumchukulia hatua ndugu Nyalandu.
Baadhi ya wabunge wamehoji sababu za Nyalandu kutokuchukuliwa hatua tangu kipindi hicho, jambo ambalo wamelihusisha na Nyalandu kuhama katika Chama cha Mapinduzi, lakini waziri akalitolea ufafanuzi.
Mahusiano ya kutatanisha aliyokuwa nayo waziri wa Maliasili na Utalii ndugu Nyalandu na wawekezaji wa taasisi maarufu inajulikana kama Friedkin Family Foundation, ni bilionea kutoka nchi ya Marekani, ambayo ilikuwa ina makampuni yanayofanya kazi mbalimbali za utalii hapa na bado yapo mpaka sasa. Moja inaitwa Mwiba Holdings, nyingine inaitwa Wingate Windrose na nyingine inaitwa Tanzania Game Trackers Safaris. Kampuni zote hizi, kampuni ya TGTS ilipewa vitalu zaidi ya vitano ambavyo ingepaswa kupewa kwa mujibu wa sheria. Maana yake ni kwamba hapo kuna mazingira ya kutatanisha, kuna mambo hayako sawa, na bado kampuni hii ipo na inafanya kazi kwenye sekta hii. Ukisema nisifukue makaburi utakuwa unanionea. Ni lazima nijue kwa nini walipewa vitalu zaidi ya vitano, kwa nini wanaendelea kuwinda. Kampuni ya Mwiba Holdings ina tuhuma za ujangili kwamba kampuni inawinda, inafanya kazi za utalii, lakini imekamatwa na nyara za serikali. Na hizi kampuni zote zinamilikiwa na mtu mmoja anaitwa Tom Friedkin ambaye ni rafiki wa ndugu Nyalandu.
Katika hatua nyingine, Dr. Kigwangalla amezungumzia mahusiano ya kutatanisha baina ya Lazaro Nyalandu na wawekezaji ambao kwa kiasi kikubwa imesababisha baadhi kuendelea kufanya ujangili bila kuchukuliwa hatua. Aidha, Waziri Kigwangalla amesema kuwa ataendelea kupambana na ujangili pamoja na watu wote ambao waliwahi kuwa katika wizara hiyo ya Maliasili na Utalii, huku wakitajwa katika tuhuma mbalimbali za rushwa. Kutoka hapa bungeni mjini Dodoma, mimi ni Allen Silveri, Azam News.
Naam, baada ya taarifa hiyo, aliyekuwa waziri wa mali asili katika serikali iliyopita Lazaro Nyalandu akaandika katika ukurasa wake wa Instagram kuweza kujibu tuhuma baada ya tuhuma. Ni ndefu kidogo, lakini kwa muktasari tu, Lazaro Nyalandu anasema inasikitisha sana kuona Waziri Kigwangalla akitumia muda wake ndani ya bunge leo kunichafua, kunidhihaki na kusema uongo na uzushi dhidi yangu, ikiwa hizo kwa maneno yake ni njama za makusudi zilizopangwa kunichafua mara baada ya kukihama Chama cha Mapinduzi. Aidha, hatua hiyo imepangwa kwa lengo la kuhakikisha kuwa hakuna kiongozi yeyote wa CCM atakayethubutu ama kudiriki tena kukihama Chama cha Mapinduzi CCM katika serikali hii ya awamu ya tano. Aidha, Waziri Kigwangalla anatumika vibaya kama anavyosema Nyalandu kwa kauli za uongo na uzushi aliuanza dhidi yangu mara baada alipoteuliwa kwa kuanza kutoa kauli za kejeli dhidi ya utumishi wangu uliotukuka ndani ya Wizara ya Mali Asili na Utalii wenye rekodi thabiti. Kama nilivyosema, maelezo yake ni marefu sana. Hayo ndio tumeyadondoa tu kutoka katika ukurasa wake wa Instagram na mengi ameandika humo akijitetea.
Mahakama Kuu imemhukumu msanii wa filamu Elizabeth Michael maarufu kwa jina la usanii la Lulu kifungo cha miaka 2 baada ya kumtia hatiani kwa kuua bila kukusudia dhidi ya msanii mwenzake anayesemekana walikuwa wapenzi Steven Kanumba. Lulu amekutwa na hatia ya kutenda kosa hilo bila kukusudia Aprili 7 mwaka 2012 nyumbani kwa marehemu Kanumba eneo la Sinza Vatican. Tupate taarifa kamili.
Jaji Sam Rumanyika ndiye aliyesoma hukumu hiyo, ambapo alisema shauri hilo limejikita katika ushahidi wa mazingira ambao hata mshtakiwa alikubali kuwa mara ya mwisho alikuwa na marehemu ambaye alikuwa mpenzi wake. Jaji alisema maelezo ya daktari yalieleza marehemu alikuwa ni mgonjwa, hayakuwa na hadhi kwani hayakuwa na cheti cha hospitali, lakini pia mshtakiwa hakuwa na taarifa za ugonjwa wa mpenzi wake licha ya kuwa katika mahusiano kwa kipindi cha miezi 4. Suala jingine ambalo hukumu hiyo iligusia Umri wa mshtakiwa aliyokuwa nao kipindi tukio linatokea ambao ulikuwa ni miaka 17, ambapo jaji alisema mshtakiwa sio mtoto aliyelengwa na sheria ya watoto, kwani aliweza kufanya vitendo vya ukomavu ambavyo vinafanywa na watu wazima, na ndipo mahakama ikatoa uamuzi wa kumtia hatiani na kumsomea hukumu kwa mujibu wa kifungu namba 195 cha mwenendo wa makosa ya jinai. Nje ya mahakama, wakili wa mshtakiwa Peter Kibatala na mama mzazi wa marehemu Kanumba wakazungumza na wanahabari.
Lakini sasa tunajua lazima tupate nakala na nini. Tutakata rufaa na tutaomba dhamana kati rufaa inakuwa processed leo, yani sasa hivi ndio maana tunakimbia kimbia.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, la pili naishukuru mahakama imetenda haki, la tatu naishukuru serikali yangu awamu ya tano, la mwisho kalale salama mwanangu Stephen Kanumba. Na hapa nikitoka hapa naenda makaburini, naamini naenda kumzika akapumzike kwa amani. Asanteni jamani.
Juhudi za wanahabari kusikia chochote kutoka kwa mzazi wa Lulu zilishindikana kutokana na yeye kutokuwa tayari kuongea na wanahabari. Wanahabari waliendelea kuvuta subra, na majira ya saa 7 hivi gari lililombeba Lulu likaondoka eneo la Mahakama Kuu kumpeleka gerezani kuanza kutumikia kifungo chake.
Na basi katika kuangalia hilo kidogo tu kisheria hapa studio nimemwalika Omar Said Shaban, yeye ni rais wa chama cha wanasheria Zanzibar. Karibu sana.
Asante Ivan.
Baada ya hukumu hii sasa leo hoja zimeanza kuibuka huko mitandaoni na tunaona mjadala ni mikali kwelikweli. Wapo walioamsha sheria ya community service wakiitaja na vifungu na fasili zake. Sheria hii inasema nini hasa sasa ukizingatia kwamba hukumu yenyewe ilivyotoka?
Asante. Kwanza sheria ya Community Service imeainisha aina ya makosa ambayo mtu anaweza kupewa kutumikia kwa maana ya nje. Tukumbuke kwamba binti huyu Lulu ameshtakiwa au amehukumiwa kwa kosa la kuua bila ya kukusudia, ambalo katika kosa hili haliko katika listi ya makosa ambayo mtu anaweza kutumikia kifungu cha nje. Sasa mahakama, busara ya mahakama imeona kwamba imhukumu kwa kosa hili kwa kifungo cha miaka 2. Kwa hiyo mahakama imetoa uamuzi wake, na nafikiri mawakili wa mshtakiwa ameeleza kwamba wanafanya taratibu za kukata rufaa. Lakini vile vile ikumbukwe kwamba swala la community service mara nyingi inakuwa ni discretions. Si mara nyingi sana mahakama inalazimika kutoa pale ikiona kuna kwa mfano sheria ya Zanzibar, sheria ya mtoto, kuna makosa ambayo yamewekwa ambayo inaita diversions. Unaweza ukatoa aina, imeainisha aina ya adhabu ambazo mtu anaweza kupewa first offense, first schedule ya sheria. Lakini kuna second schedule ambayo hii kama mtu ametimia umri wa miaka 16 amefika, anaweza kufanya imprisonment. Kwa hiyo nafikiri mahakama, sijapata ile ruling ya, I mean judgment ya mahakama details, lakini nafikiri mahakama imejielekeza huko.
Kwa hivyo hii ndio sheria ambayo inasema mtu atakayehukumiwa chini ya miaka 3 basi anaweza akapata kifungo cha nje, lakini haiendani na mazingira ya
Inategemea na kosa ambalo mtu ameshtakiwa, kwa sababu vifungo vya miaka 3 viko makosa mengi ambayo unaweza ukafungwa kuanzia miaka 3 kuja chini, lakini hapa pengine watu waangalie aina ya kosa ambalo mshtakiwa anashtakiwa. Ni moja kati ya makosa ambayo kwenye sheria yetu ya adhabu yameainishwa kama makosa makubwa.
Sasa anaitwa Said Omar, na sisi tutaka ufafanuzi tu wa hicho kipengele ambacho kimezidi kuwa mjadala mpana sana kwenye mtandao wa kijamii. Huko huko kwenye mitandao ya kijamii tumekutana na watu wengi wakizungumza baada ya hukumu ya msanii Lulu. Mmoja ya watu ambao nimekutana na ujumbe wake ni msanii Lady Jaydee, msanii wa nyimbo za kisasa mkongwe hasa. Yeye alitoa picha ya Lulu, lakini vile vile akaonyesha upendo, akaishia tu hapo, hakuendelea zaidi. Lakini mbali na ujumbe huo, ujumbe mwingine ni kutoka kwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda, ambaye yeye aliweka picha ya Lulu, lakini vile vile akasema there is a room There is a room in every situation, stay strong, that is coming. Kwenye kila hali kuna namna ya kutoka, kwa hivyo endelea kuwa na nguvu, baba anakuja. Lakini mbali naye kuna mwanasheria maarufu sana anaitwa Alberto Msando, yeye akamjibu Makonda yupo tayari kwa ajili ya kutoa support yoyote kwenye lolote atakalo kufanya. Charles.
Naam, zaidi ya watu 400 wamefariki dunia huku kukiwa na hofu idadi hiyo huenda ikaongezeka kutokana na maelfu ya watu kujeruhiwa na wengine hawajulikani walipo baada ya tetemeko la ardhi kupiga mpakani mwa Iraq na Iran. Zaidi ya vijiji 20 vimeharibiwa na tetemeko hilo la ardhi, huku vifo vingi vimetokea nchini Iran katika jimbo la Kermanshah ambako zoezi la kutafuta watu bado linaendelea. Zaidi anayo Raymond Nyamwihula.
Hivi ndivyo hali ilivyo katika maeneo yaliyokumbwa na tetemeko la ardhi lenye ukubwa wa 7.3 lililotokea usiku na kuzua taharuki kwa watu waliolazimika kukimbia kuokoa maisha yao. Tetemeko hilo limetokea umbali wa kilomita 31 nje ya mji wa Halabja mashariki mwa Iraq na pia katika jimbo la magharibi mwa Iran la Kermanshah. Taarifa za mamlaka inayohusiana na matetemeko nchini Marekani imesema kitovu cha tetemeko hilo kilikuwa kilomita 23.2 chini ya ardhi na kwamba hiyo ni sababu mojawapo ya madhara makubwa yaliyotokea.
کاتێ بوومەلەرزەکە بوو، خۆم و کەنجی کوڕێکم لە ژووری میوانە بووین، خۆم یاڵا ژاوم کەوتوم نەخۆشم، ئەوان سەیر تەلەڤزیۆنیان کرد.
Tetemeko lilipotokea nilikuwa nimelala kitandani kwa kuwa sikuwa nikijisikia vyema.
کەنجکەوتی دایە بوومەلەرزە هەڵسیان، وەختی هەڵسیان لە ژووری میوان دێنە مەدخەلەکە، لە دواوە خانەکەمان هەموو کەوتە خوارەوە، تڵپەی هات.
Watoto walikuwa wakitazama TV chumba kingine. Mmoja alianza kupiga kelele akiniambia niamke, kuna tetemeko.
هاتنە مەدخەلەکەمان لێ گیران، هەرچۆن بوو مەدخەلەکەمان کردووە، هاتینە خوارەوە لەبان دەرەجەکە کەوتینە خوار، وەختی کەوتینە خوار ئەو پایە کەوتە بان شانی خۆم و کەنیشکەم کوڕەکە لەبەینمان بوو.
Wakati tukikimbia tuliona vipande vya ukuta vikianguka na tukasikia kelele mbalimbali. Kuna sehemu tulikwama kwa muda kutokana na kipande cha ukuta kilichoanguka mbele yetu, lakini tukafanikiwa kupita.
بەخوای گەورە گریان وێسیان ئەو پایە ئاوا خوایە هاوارم کردە و خوا گیانە.
Wakati tukiendelea kukimbia, kuna kitu kiliniponda begani tukaanguka.
کاتێ بوومەلەرزەکە بوو، خۆم و کەنجی کوڕێکم لە ژووری میوانە بووین، خۆم یاڵا ژاوم کەوتوم نەخۆشم، ئەوان سەیر تەلەڤزیۆنیان کرد.
Nikawaachia watoto niliokuwa nimewashika mkono. Ni Mungu ametuokoa, kwani nilimlilia tusaidie, ni yeye kazuia jengo lisituangukie.
کەنیشکەوتی دایە بوومەلەرزە هەڵسیان، وەختی هەڵسیان لە ژووری میوان دێنە مەدخەلەکە وێسیان ئەو پایە ئاوا خوایە هاوارم کردە و خوا گیانە.
Majeruhi wa tetemeko hilo wanaendelea kupatiwa huduma za afya katika baadhi ya vituo. Wengi wanaopatiwa matibabu wanasema wamejeruhiwa aidha kwa kuangukiwa na ukuta ama kukatwa na vipande vya vioo vilivyokuwa vikianguka. Waziri Mkuu wa Iraq Haider al-Abadi ameagiza jeshi na taasisi nyingine kuchukua hatua za haraka baada ya maafa hayo ya asili kutokea. Nchi ya Uturuki imekuwa ya kwanza kuongeza nguvu za uokoaji katika eneo la maafa kwa kupeleka kikosi chake cha dharura ambacho kimesambaza misaada ya dawa za matibabu, mahema, vitanda, mablanketi na vyakula.
Hii ni Azam News, uko nami Ivona, niko naye Charles. Hapo baadaye. Serikali yaionya manispaa ya Kigoma Ujiji kung'ang'ania OGP. NEC yahimiza kampeni za udiwani na si mikutano ya kisiasa. Karibu, tumerejea tena. Hii ni Azam News, naitwa Ivona, nipo naye Charles, na hivi sasa moja kwa moja tunaelekea Dodoma ambapo Upendo Michael yupo hivi sasa na naungana naye. Upendo, tuambie, tunajua jioni hii waziri wa fedha na mpango alikuwa akijibu hoja kutoka kwa wabunge kuhusu mpango wa maendeleo. Nini hasa hoja yake ya kuhitimisha kulingana na michango ya wabunge?
Asante sana Ivona. Leo huku bungeni Waziri wa Fedha na Mipango Philip Mpango alikuwa anajibu hoja za wabunge mbalimbali ambazo walikuwa wanachangia kuhusiana na mapendekezo ya mpango wa taifa wa mwaka 2018 2019, lakini na maandalizi ya bajeti ya mwaka 2018 2019. Katika mapendekezo hayo wabunge walichangia hoja mbalimbali ambazo leo Waziri wa Fedha na Mipango Philip Mpango amezijibu. Moja kati ya hoja ambayo ameijibu ni hoja ambayo ilitolewa na mbunge wa Mtama Nape Nnauye kuhusiana na serikali kuelekeza fedha zake katika miradi mikubwa ikiwa ni pamoja na ujenzi wa reli, ikiwa ujenzi wa barabara pamoja na ukarabati wa viwanja vya ndege. Amesema kuwa serikali imechukua uamuzi huo kwa sababu katika sekta binafsi hapa nchini Tanzania zipo, na kama serikali inatambua mchango wa sekta binafsi, lakini changamoto kubwa wanasema kwamba sekta binafsi za hapa nchini bado zinaendelea kulelewa, na pindi ambapo zitakuwa tayari watakabidhi kazi hii kwa sekta binafsi. Lakini kingine kwa upande wa sekta binafsi, za nje ni kwamba serikali pia inatambua mchango wa sekta binafsi ambazo zinatoka nchi zingine tofauti na Tanzania, lakini kubwa inakuja kwamba pale ambapo wanaenda kuingia mikataba ya kufanya kazi, changamoto kubwa inakuwa wanaweka masharti magumu sana kiasi kwamba serikali wanashindwa kufikia mwafaka wa sekta binafsi na miradi ambayo wanataka kuifanya. Lakini amesema kwamba changamoto zote hizo wanaendelea kuzifanyia kazi. Pindi ambapo zitakamilika watakabidhi miradi hiyo kwa sekta binafsi, lakini watambue kwamba bado wanaendelea kuithamini sekta binafsi wao kama serikali. Lakini katika upande mwingine ambao hoja yake ya msingi alojibu ni hoja ambayo ilitolewa na mbunge Saada Mkuya kuhusiana na kwamba mapendekezo haya yako upande mmoja tu wa bara na upande wa Zanzibar haipo, hali ya kuwa Tanzania imeunganika ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ina maana Zanzibar na Tanzania. Lakini waziri wa fedha na mipango Philip Mpango amesema kwamba hili wamechukua na watakaa na kuangalia ni kwa namna gani sasa wanaweza wakaingiza hoja hizo katika kuangalia upande mwingine wa Zanzibar. Na hayo ndo mapendekezo ambayo ameyatoa, lakini kuna mapendekezo mengine hoja 12 ambazo amesema kwamba watazifanyia kazi wao kama serikali, ikiwa ni pamoja na upande wa kilimo, namna ambavyo ya kuupa kipaumbele sekta ya kilimo, kwa sababu sekta ya kilimo ni moja kati ya sekta ambazo ni kwa namna moja ama nyingine inawezesha Tanzania kufikia katika uchumi wa viwanda, kwa sababu kilimo ni moja kati ya nguzo ambayo inaweza kwa kiasi kikubwa ikachangia malighafi ambazo zinaweza zikaingia katika viwanda ambavyo vinatarajiwa kwa hivi sasa. Kwako Ivona.
Kwa hivyo ndio kusema Upendo sasa wamehitimisha na mpango umepita
Kwa baadhi wabunge wote wamekubaliana na hili na pia mapendekezo haya yamepita, na hapo sasa Wizara ya Fedha ni kwenda kuandaa tu mpango wa taifa wa mwaka 2018 2019 na maandalizi ya bajeti ya mwaka 2018 2019 baada ya wabunge walio wengi kuridhia mapendekezo haya. Lakini yeye amesema licha ya kwamba wabunge wameridhia, ataenda kufanyia kazi changamoto zote na hoja ambazo zimetolewa na wabunge ili kuhakikisha mpango huu unaenda sawa sawia.
sana. Upendo ni Upendo Michael kutoka Dodoma.
Hebu tuijadili kidogo au tujadili kidogo mpango huu. Tumemwalika tena hapa Bravious Kahyoza, mchambuzi wa masuala ya uchumi. Bravious, karibu sana.
Asante sana Charles.
Moja ya hoja ambazo wakati mjadala unaendelea ilikuwa ni utekelezaji wa mpango huu. Wabunge wengi walikuwa wanasema kwamba mengi mazuri yanajadiliwa, lakini utekelezaji. Ukiangalia haya ambayo waziri kayajibu na mengine amesema wanayachukua, mpango huu utatekelezeka?
Nafikiri Charles kusema kama unatekelezeka ama utekelezeki ni kuangalia maana pana ya mpango wenyewe. Huu ni mpango wa mwaka mmoja katika utekelezaji wa mpango wetu wa miaka mitano 2016 17 2021. Mpango wetu utaweza kuangalia utekelezaji wake unahitaji nini? Unahitaji trilioni 107 kwa ujumla wake. Kwa kila mwaka unahitaji kama trilioni 21. Kwa kwenye mipango jinsi inavyopangwa unaweza kuona kwamba ni kweli tunaweza kwenda kutekeleza kule. Lakini ukienda kwenye vipengele kimoja baada ya kingine kuna maswali mengi ya kujibu. Kwa mfano utaangalia kati ya sasa na mwaka huu tunataka kwa mfano kukuza uchumi wetu kutoka asilimia 7 mwaka 2015 mpaka 10%. Je, swali hili linaweza kujibika? Tunaweza kufika 10% kwa hali ya uchumi unavyokwenda? Hili ni swala ambalo ukiangalia jinsi ya ujibikaji wake bado kuna maswali makubwa sana. Unajaribu kuangalia, tunataka kukuza makusanyo yetu kutoka 12% mwaka 2015 kufika 19% walau mwaka 2020. Tunahitaji kuongeza kwa mfano huduma za umeme kutoka 36% mpaka 60% mwaka 2010. Ukijaribu kuunganisha vitu hivi vyote na ukaangalia jinsi ya utekelezaji wenyewe wa mpango, kuna mambo fulani ambayo inatakiwa kufanyika kweli kwa usahihi kabisa. Najaribu kuangalia kwa mfano kwenye sehemu moja ambayo imezua mjadala mkubwa ni jinsi gani tunagharimia mpango wenyewe, hasa unapozungumza juu ya kwa mfano deni la taifa. Ukijaribu kuangalia hoja ambazo zimeibuliwa zina mantiki kubwa sana. Sehemu kubwa kwa mfano ni ya deni kwa mfano la ndani la taifa, jinsi ambavyo limekuwa likiongezeka. Ukijaribu kuangalia mwaka huu wanajaribu kukopa kwa mpango wenyewe, kwa maelezo ya waziri maoteo yake, shilingi trilioni 4 kutoka kwenye deni kutoka ndani. Maana hii ni sasa na 4% au 5% ya pato ghafi la nchi ambazo ni takriban dola trilioni 103. Kama ndivyo ilivyo, ushauri kwa mfano wa IMF na Benki Kuu ambapo kwa kionyesha ni kwamba utahitaji sizidi 1%. Kwa hiyo inazidi kama 4%. Hii inakuwa ni hatari kidogo katika uhimilivu. Swala la pili ambalo nafikiri linatia mtazamo mkubwa sana ni uhimilivu wa deni la taifa lenyewe. Kwa mfano, umeona katika siku za hivi karibuni, tutolee mfano kwamba Singapore wana deni kubwa, sijui Japan wana deni kubwa, lakini swala la msingi ni uhimilivu wa pato ghafi la nchi. Chazi leo ukijaribu kuangalia kati ya nchi hizo zote zenye deni kubwa la taifa, ukijaribu kuangalia pato ghafi kwa upana wake, Tanzania iko ndani ya nchi 31, ni pato dogo kabisa kwa maana pato ghafi. Kwa hiyo umilivu wake hauwezi kupimwa kwa kuangalia zile asilimia. Lakini sehemu ya pili ni kwamba uwezekano wenu wa kulipa deni hilo kwa usizidi kwa mfano 10% ya malipo yenu ya baadaye. Ukijaribu kuangalia ukuaji wake, unaona kwamba kuna vitu vingi vinapaswa kuangalia. Kwa muktadha huo, utaona kwamba sehemu moja unatekelezeka kwa maana ya mipango ilivyo kama ulivyosema awali, lakini kiuhalisia kuna vitu vingi vinatakiwa kufanyika ndani.
Bravious, hii unayoieleza ndiyo hiyo inayotiwa hofu wa bunge kwamba tumejielekeza zaidi katika miradi mikubwa.
Ni kweli inatia hofu kwa sehemu hiyo kwa jinsi ya upatikanaji wa fedha, lakini nafikiri kuna hoja ambayo serikali inajaribu kuijenga hapa, kujaribu kuangalia kwa nini tulishindwa kwa mfano kwenye mpango wa kwanza wa viwanda vyetu wa mwaka 75 kuja mpaka miaka 90 BIS, ilikuwa ni moja kushindwa kutofautisha vizuri kati ya uwekezaji wa sekta ya umma kwa maana ya serikali, lakini sehemu ya pili uwekezaji wa sekta binafsi. Tulishindwa vibaya sana. Sehemu ya pili utaona saizi wanajaribu kujibu swali hili ni jinsi gani wataweza kulijibu katikati ya uchumi ambao unaenda kama sehemu moja kuonekana kama ukikua kwa upande mmoja, lakini sehemu ya pili viashiria vya uzalishaji ndani ya uchumi wenyewe. Ukijaribu kuangalia kile kitu ambacho kinaitwa account ya nchi, yani current account, utaona kwamba inanakisi kila muda inapotokea, na maana yake ni kwamba hakuna uzalishaji wa kutosha ndani ya taifa ambao unaweza ukajibu matakwa yenyewe, na hii inaifanya serikali kwa hiyo kutafuta pesa za ziada kutoka sehemu nyingine. Na unapotafuta pesa za ziada kutoka sehemu nyingine, jaribu kuangalia thamani kwa mfano ya shilingi yako, kwa sababu ile deni itakuja kulipwa baadaye. Tatizo tunalo Charles, ukipa dakika moja, tunalo hivi sasa ni kwamba unapochukua pesa unachukua kwa currency ya nje, kwa pesa ya nje ambayo ni dola, ustahimilivu wake unakuwa ni mdogo. Kwa unapotaka kulipa, hata usipolipa leo utasema nitalipa baadaye, utahitaji mikopo midogo kwenda kufidia deni la siku zingine. Na wakati huo huo thamani yako dhidi ya dola, kwa sababu kumbuka pesa zetu ni kama 32% ya pesa zote tunayokopa, 52 ikitoka kwenye SDR za IMF ziko katika dola. Ni kwa kiwango gani tunaendelea kuhimili uwezo wetu wa shilingi yetu dhidi ya dola ili kuwezekana kupunguza hiki ambacho wachumi tunaita fiscal, yani tobo la kifedha katika uchumi wenu. Hili ni swala ambalo kwa kweli nafikiri Dr. Mpango anapaswa kulijibu vizuri zaidi kuelekea kwenye mpango rasmi wenyewe atakapoleta bajeti yake mwezi wa 4.
Kwa kifupi, Bravious, kumeondolewa wafanyakazi hewa katika serikali, lakini bado inaonekana malipo ya posho na mishahara imekwenda juu. Nimemnukuu mbunge mmoja akizungumza hayo. Inatokana na nini hii?
Nafikiri utaangalia sehemu moja kubwa sana ambayo pamoja na kwamba malipo ni sehemu mojawapo ya kuangalia kama matumizi yamepungua yameongezeka, lakini sehemu ya pili ni ya kuoanisha na miradi. Ukiangalia mpango kwa mfano saizi unapeleka pesa kwenye maendeleo toka trilioni 11 mwaka jana kwenda trilioni 12. Sasa ukijaribu kuangalia matumizi yaliyoongezeka kwenye kuongezeka kwenye posho au kuendesha shughuli zenyewe, mtu mwingine ata-argue kwamba ongezeko limekuwa kubwa katika masuala ya maendeleo. Lakini sehemu ya pili ambayo ina hoja kwenye hilo ya mtu unayemnukuu mbunge mkuu ni jinsi gani tunaweza kukusanya hayo mapato na tukaweza kuyatumia katika masuala ya maendeleo. Hivi sasa ukiangalia mpango wa mwaka uliopita, tumekusanya kwa mujibu wa TRA tumekusanya trilioni 3 Karibia 0.65 ambayo sawa na asilimia 21 ya makusanyo yote so far kwenye kuota ya kwanza. Na ili uweze kukusanya kwa asilimia 100, TRA itahitaji kukusanya trilioni 1.4 kati ya sasa na mwezi Juni ili iweze kukamilisha katikati ya hilo. Na utaona sehemu kubwa ambayo tulikusanya zaidi ilikuwa ni mwezi wa 12, trilioni 1.4. Mpango huu unakuja unaongeza maoteo ya makusanyo ambayo trilioni 18. Utahitaji kukusanya trilioni 1.5 ili uweze kutekelezeka. Katikati ya ile watu wanauliza hilo swali kwamba je, makusanyo ya aina hii na ongezeko la matumizi makubwa kwenye hizi ambazo tunasema ni recurrent expenditure zinahusianaje moja kwa moja na uwekezaji katika sehemu ya pili? Swali ambalo kwa kweli halijapata majibu makubwa. Ukijaribu kuangalia ripoti kwa mfano ya BOT ya mwisho, ukijaribu kuangalia makusanyo ya TRA, unapata wasiwasi kwamba ni kwa nini kuna tobo hili. Na mimi kwa maoni yangu kwa kidogo ni kwamba kuna tatizo kubwa sana ambalo tunaliita fiscal imbalance, kutokuwepo kwa uwiano kati ya makusanyo na matumizi. Na hapa tutapasa nafikiri kucheki zaidi jinsi ambavyo serikali inawajibika katika hili.
Nikushukuru sana Bravious Kahyoza, mchambuzi wa masuala ya uchumi, na kwa sababu haya bado yanaendelea, tutakualika tena tuweze kuyajadili kwa mapana yake.
Asante.
Muda unakuwa hautoshi. Ivona.
Meya wa manispaa ya Kigoma Ujiji Hussein Ruhava amesema wamesikitishwa na tamko la serikali kuwataka kujiondoa katika mpango wa uendeshaji wa serikali kwa uwazi, yaani OGP, baada ya nchi kujiondoa, na watatoa uamuzi wa mwisho kupitia kikao cha baraza la madiwani. Serikali kupitia waziri wa nchi ofisi ya Rais utumishi na utawala bora Captain mstaafu George Huruma Mkuchika ametoa onyo kali kwa manispaa hiyo kuacha kabisa kuendelea kuwa nchi chini ya OGP, kumradhi, sio nchi, kutokana na sheria kuwataka kujiondoa baada ya nchi kukaa kando. Huyo hapa Nurdin Selemani na ufafanuzi zaidi.
Manispaa ya Kigoma Ujiji yenyewe iliamua kuingia kwenye OGP mnamo Februari mwaka wa 2016 baada ya kushindanishwa na miji mingine duniani na baada ya wao kufuzu wakafanikiwa kupata fursa hiyo. Meya Ruhava yeye anaanza kwa kuonesha mshangao wa uamuzi huo wa serikali kuu dhidi ya manispaa yake.
Sasa tishio la kuonyesha kwamba OGP Tanzania imejiondoa, basi ni lazima manispaa pia ijiondoe, ni tishio la kutunyima demokrasia, lakini pia ni vile vile ni hali ya kutunyima wananchi wetu wasiweze kupata taarifa stahiki zinazopaswa kutolewa. Hapa kwetu manispaa tumekuwa tunanufaika kwa kiasi kikubwa, hasa katika kuendelea kutekeleza mpango OGP.
Kisha Meya Ruhava akaainisha athari ambazo wanaweza wakakumbana nazo kutokana na wao kujiondoa kwenye OGP.
Hii kwetu sisi kwa OGP kumekuwa na faida kubwa sana ambayo kimsingi imetutangaza na imetusaidia kuleta mabadiliko, ambayo mabadiliko hayo ni kesho tu tarehe 14 sisi manispaa ya Kigoma Ujiji pamoja na kampuni ya uwekezaji kutoka China tutasainiana makubaliano ya kuweka ujenzi wa kiwanda cha kuchakata samaki pale kata Bangwe. Lakini pia mafanikio haya yametusaidia kupata kuja kuwekeza kwenye mpango wa uwekezaji wa bidhaa mbalimbali za Kichina kuwa zinapatikana hapa Kigoma.
Haya ni matokeo ya swali la mbunge wa Kigoma mjini Zitto Zuberi Kabwe bungeni mjini Dodoma kuhusiana na hatima ya manispaa yake dhidi ya OGP, ambapo Waziri Mkuchika akatoa ufafanuzi.
Manispaa ya Kigoma Ujiji ni miongoni mwa miji 15 duniani ambayo inashiriki katika OGP kwa uhuru kabisa na haizingatiwi kama nchi iko kwenye OGP au la. Serikali inatoa kauli gani kuhusiana na ushiriki sio tu wa manispaa ya Kigoma Ujiji ambayo inafaidika sana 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 kwenye OGP, lakini pia na miji mingine ya Tanzania ambayo inataka kuingia kwenye OGP? Serikali inatoa kauli gani kuhusu hili?
Ndugu Zitto Kabwe anataka kujua Kigoma Ujiji, serikali inatoa kauli gani juu ya ushiriki wa Kigoma Ujiji? Andiko lile la mradi ule linasema nchi kijitoa, washirika wake wote waliamo ndani ya ile nchi, na wao wanachama wao shughuli zao zinakoma. Serikali inayo taarifa kwamba manispaa ya Kigoma Ujiji mpaka sasa wanawasiliana na OGP, na OGP wamemwandikia waziri wa mambo ya nje kwamba wana nia ya kuendelea kushirikiana na ninyi. Sasa nataka mwenyekiti, kupitia bunge lako tukufu, Kuionya manispaa ya Kigoma Ujiji. Nchi inayozingatia utawala bora haiwezi serikali kuu ifanye maamuzi, baraza la madiwani wakasema sisi hatuta comply. Haijatokea. Nataka nionye manispaa ya Kigoma waache mara moja, watekeleze maamuzi ya serikali, na wakiendelea kufanya mawasiliano kama wanavyofanya sasa, serikali itachukua hatua kali zaidi. Na ninyi mnajua serikali kwenye manispaa sheria kali kuliko zote ni kuvunja baraza la madiwani na kuweka tume ya manispaa. Na waomba huko mliko, waheshimiwa madiwani wa Kigoma na ndugu yangu Zitto Kabwe, msiifikishe serikali huko.
Serikali iliamua kujiondoa kutoka OGP na kusema kuna mpango mwingine ambao unafaa kujitathmini ukiwa chini ya Umoja wa Afrika AU, kwa ufupi APRM. Nurdin Selemani, Azam News.